Wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi wametakiwa kukumbatia kilimo ekolojia, kilimo ambacho kinafanya bila utumizi wa dawa za kisasa. Kwa mujibu wa afisa wa shirika la BIBA katika kaunti ya Pokot Magharibi, Gideon Muya, ni kuwa wakazi wanafaa kukumbatia kile amekitaja kwamba ni ukulima safi na utakaohakikisha kwamba wana afya bora. Muya aliyezungumza na meza ya habari ya North Rift Radio katika maonyesho ya kilimo yanayoendelea katika eneo la Kishauneta, amewarai wakazi kuzingatia mbegu wanazopanda na jinsi wanavyoendeleza kilimo ili kuhakikisha kwamba wanapata mazao yatakayowaletea faida kiuchumi na kiafya.
Kitu tunafurahia na the West Pokot Agricultural Show is the support that they've continued to show in agroecology. A month ago we were able to release the West Pokot Agroecology Policy. Na this year the demo farm is the first step to implementation of this policy. Na ukiangalia hapa we are a bit different from the other exhibitors because hapa we are trying to bring the concept of our food pharmacy. Ukiangalia we have a few varieties of plants here. We have flax, which is very rich in omega 3. Tuko na vitu kama quinoa, which has been classified as a superfood. Hapa mahali tumesimama tuko na vitu kama chia seeds that is good for cholesterol management within the body. Na tunajaribu kuambia watu kulima yenye tunafanya ni ukulima safi that helps in rejuvenating our soils. Inatusaidia pia kuconserve biodiversity yetu, na at the end of the day tuna ensure that mtu yote anakula chakula yenye iko hapa ako na afya bora. So tunaambia watu kama Biba Kenya that tusikule kushiba peke yake, tukule kupona.
Kauli yake Muya imeungwa mkono na Agnes Chebet ambaye amewarai wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi kukumbatia kilimo bila dawa za kisasa ili kutunza na kuimarisha afya zao.
Tunafunza vitu nyingi sana siku ya leo. Hii demonstration yenye tuko nayo ni ya agroecology. Agroecology inamaanisha tunatumia dawa ya kiasili kama kupanda maua, badala ya mdudu kukula mboga inaenda kwa maua. Kuna zingine inaita repellents, which is spring onions. Badala ya wadudu ikule mimea inasikia grow na hizo madudu. Hii chakula tunafunza watu kukuza inasaidia pia kwa mwili zetu tusikuwe na madhara aina mbalimbali ya magonjwa. Nowadays tuko na magonjwa aina mbalimbali yenye imeaffect mwili zetu kama cancer, pressure, ugonjwa wa sukari, ugonjwa ya matumbo inauma kwa sababu tunatumia madawa aina mbalimbali yenye inadhuru afya yetu.
Vile vile Chebet amewataka wakulima kutumia mbegu zilizozalishwa bila kutumia dawa na ambazo zimehifadhiwa kupitia mbinu za kisasa pia.
Tuko na aina mbalimbali ya mbegu zetu, na vile tunahifadhi mbegu zetu zisikuliwe na weevil, zisikuliwe na wadudu. Tuko na inaitwa safety bags, tunaweka mbegu zetu na mbegu zetu zinakuwa safe. Pia kwa mambo ya mavuno, kuna jinsi ya kuweka mavuno yetu kama mahindi isikuliwe na weevils. Kuna aina nyingi sana, unaweza chukua titonia, unashaka, unachukua chifu yake, unachanganya na mahindi yako. Baada ya hapo unaweka kwa safety bag, inaweza kaa hata mwaka moja bila kukuliwa na wadudu. Na unachukua sasa hiyo chakula yako kama mahindi unaenda kushaka na ukikula haina madhara ya kemikali. Hata mboga zetu za kiasili kama suja, managu, kila aina ya mboga za kiasili tunaweza kausha, tunafanya inaitwa drying. During dry season tunatumia hizo mboga zetu tunakula na inatuokolea sana.